Familia ya Mohamed Bundo ni mojawapo ya zaidi ya familia 300 zilizofurushwa katika shamba la Mbela hapa Diani, kaunti ya Kwale mwezi mmoja uliopita. Familia hizo zimesalia kuhangaika kwa kukosa makao, sasa zinajistiri kwenye mahema.
Watoto wanaumwa hapa mahali hata hatuna neti, yani ni hivi ni hema tu tuko naye.
Baridi ni yangu, jua ni langu, eh? Sina chochote cha kujisaidia nacho, kitanda kilivunjwa vunjwa. Mimi kile kitu nimebaki nacho ni hicho kimatresi.
Kulingana na familia ya Bundo, maisha yamekuwa magumu mno tangu kufurushwa, akisema kuwa serikali imefumbia macho masaibu yao.
Na maisha yetu ilikuwa mazuri pale mwanzo tulipokuwa na nyumba yetu, tulikuwa na vitu vyetu, tulikuwa na TV, tulikuwa na vitanda, sofa set, tulikuwa na kila kitu.
Twalia, tumefanya nini? Haya, tukafanya hivyo mpaka asubuhi, twendepi? Hakuna kwa kwenda.
Shamba la Mbela limewekwa ua licha ya wenyeji kuelekea mahakamani kutafuta suluhu.
Wamekuja viongozi wa bunge, women representative women amekuja, tunakuja msaada wake. Governor amekuja, ametuahidi atatusaidia, mpaka sasa bado tusubiri msaada wake. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukuta unaendelea.
Bado anaendelea kujenga ukuta ilhali kesi ipo. Sasa tunashindwa pia, yani ni mtu ambaye ako over mahakama.
Sisi tuliweza kwenda kotini na sasa hivi bado tuko kotini, na kulikuwa na injunction ambayo ilipeanwa na bado tunafuatilia na koti.
Hatma ya waathiriwa hao ubomozi katika shamba la Mbela eneo hili la Diani imesalia mikononi mwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini baada ya taasisi zingine serikalini kushindwa kuwasaidia. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.